Kwa tukio zima la leo, kikweli sisi wenyewe wananchi limetutisha sana, kwa sababu huyu mtoto sio wa kwanza wala sio wa pili, ni matukio matatu, alafu manusura ni wengi. Kwa hiyo ni sisi kama wananchi kikweli, yani kwa tukio ambalo tena limejirudia tena, kwa tukio ambalo jana amemtoa tena huyu mtoto ambaye tumemzika leo, kikweli wananchi wamepatwa na hasira sana. Kwa hiyo akaamua maamuzi kwamba kisima kifukiwe kwa sababu kinaleta madhara sana mtaani na watoto wengi wamepotea ndani ya kile kisima.
Yalikuwa ni majira ya kuelekea saa 11 kama sikosei, ndipo ile tukio la kukutwa mtoto akiwa amedondokea kwenye kisima. Kuna watu walifanyaje? Walimkuta yule mtoto akiwa kwenye hicho kisima, lakini walifanya jitihada za kumuokoa, walimuokoa, lakini akiwa ameshapoteza maisha. Lakini sasa kilichosababisha mpaka saizi kulalamika kwa wananchi kiasi hichi, kwa sababu hicho kisima kimekuwa na mwendelezo mkubwa wa kudumbukiza watoto mule. Huyu mtoto ni wanne, miaka tofauti tofauti, wawili wamekufa, wawili wameokolewa.
Lakini sasa inaonekana kuna mvutano. Mmiliki wa eneo hilo ambao mwenye kisima inaonekana kwamba hayuko tayari kufanyaje kufukia, na wananchi wanahitaji kile kisima kifukiliwe. Kwa hiyo ndio kama mpaka saa hizi unaona polisi wamekuja hapa baada ya kuwa wananchi wamechachamaa kule wanataka kufukia, yule mama mwenye nani muhusika pale anagoma. Kwa hiyo akamshinikiza akamwambia, bwana, hapa kutatokea taharuki. Kwa hiyo ndio kaenda kuchukua polisi, wamekuja na ndio mjadala huo unaoendelea mpaka dakika hii.
Lengo la wananchi kabisa, kwa kuwa kinachoonekana sasa imekuwa kama familia tatu zimepotea hapa. Solution ya wananchi ili wangejiridhisha lile swala ili kile hicho kisima kingefukiliwa, ndio ilikuwa wazo tu la yani maoni ya wananchi na mapendekezo, lakini kikiwa tofauti na hivyo, lakini hawataondoka na wameridhika, hawataridhika kwa kweli, kwa sababu umepotea watu familia tatu hapo tayari. Huoni kwamba roho za watu zinapotea tu, hakuna msaada wowote.
Mimi nasema ni bahati mbaya, na mimi nakiri kusema kwamba yule mtoto huenda wakati mwingine alikuwa anamtafuta mama yake, kwa sababu yule mama yake na yeye anajihusisha na mboga mboga, kwa sababu ni kadogo sana, kamitoka mtaa wa tatu mpaka kamikuja huku. Alafu ikawa ubaya wa bahati, jua lilikuwa limeshakuwa kali, hao wanaomwagilizia mboga mboga wote wamekwenda kupumzika.
Mimi yalikuwa majira kama ya saa 8 hivi, kuna raia mwema aliyekuja nyumbani kwamba kuna mtoto amefia kwenye dimbwi la maji. Ukweli nilipofika pale kweli nikakuta yule mtoto kweli wameshamtoa kwenye maji wanampepea, lakini tulichukua jitihada kama mtu aliangukia kwenye maji kweli hata kubinya binya tuone maji kutoka, lakini hatukuona dalili kama hizo. Tuliona tu povu latoka puani. Shimo hilo kwa kweli limeleta madhara kama manne. Kuna mtoto aliwahi kufariki pale, alikuwa mtoto wa Bwana Chele. Kuna mtoto wa pili naye aliwahi kuangukia pale akanusurika. Kuna mtoto wa tatu tena aliangukia pale akanusurika. Mtoto wa nne ndio huyu, mpaka sasa hivi wananchi wamefikia kutaharuki kusema kwamba bora shimo hilo liweze walifukie.
Mtoto wa mwaka 1 na miezi 7 bado mdogo, anahitaji uangalizi kila anapokwenda na angaliwe yuko wapi. Hata kama mama unapika ndani, unapika huku unachungulia mtoto yuko wapi. Kwa ajili ya usalama wa eneo hili lazima watengeneze pale. Kama watafukia watajua wao, kama wataweka fence watajua wao, kwa ajili ya kuimarisha usalama wa eneo lile pale.